Powerful message today. And I want to talk about this. Beware. Ndugu yangu mwambie beware. Just that, beware. Rakashata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku moja Mungu alifika, Yesu alifika mahali na Herode akataka kumtishia maisha ili asipate kuhubiri. Akatumana akasema, endeni mwambie hiyo mbea kaya makota. Endeni mwambie hiyo mbea, niko hapa leo nikiponya watu na kesho niking'oa mapepo na siku ya tatu nikamilike na injili ya Bwana iendelee.
Hallelujah.
Endeni mwambie hiyo mbea. Ambieni hiyo mbea. Tell that fox.
Aha.
Mbiwa iitwe mbiwa. Mtu aseme mbiwa.
Ni mbiwa.
Beware. Beware. If I was seated like you, I would be ready like no other. I would be expectant. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona leo mtu akitoka hapa na muujiza wake. Nilikwambia kanisa ni hospitali. Kanisa ni maternity ward. Sijui kama kuna mtu alishapitia pale karibu na Pumwani. Akasikia wakati wa mama wanaangusha baraka. We. Unapata kitu hapa. Unasikia ngalia. Unasikia ngalia mwaito. Hiyo mami anaita majina yote ambayo anaweza kuita. Lakini after a short period unasikia nga nga. Leo kuna mtu atatoka na muujiza hapa. Kuna mtu ambaye anakwenda kupokea muujiza wako. Leo nimekuja nisukume mtu. Nimekuja nisukume maisha ya mtu. Pokea muujiza wako. Pokea baraka yako. Pokea kibali chako. Pokea neema mpya. Leo ni leo, usema kesho ni Mungu. Pigia Yesu vigelegele hapa. Hey! It's Second Kings. Wafalme wa pili kifungu cha 4 na mstari wa 38 mpaka 41. Second Kings 4:38. Naomba sasa kila mtu atulie, nihubiri neno la Bwana. Within the next 15 or so minutes, the house will be on fire. Someone will be rising and saying, I receive, man of God. Listen to me. Toa sasa mawazo kwamba ninaonanga huyu mchungaji akitembea tembea hapa. Nataka unichukue kama kuhani mtumishi wa Bwana. And you shall receive whatever you want in life. Utapokea kile unataka katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Second Kings, Wafalme wa pili kifungu cha 4 na mstari wake ni wa 38 mpaka 41. Ukifika pale niambie amina ya nguvu. I have said that our topic today, for those who are watching through the internet, I know you have been blessed by our praises. That is how we do here. Don't try that at home. This is only done in Eagle Wings Revival Church. We are located in Githurai 44. There is a city called Githurai 44, a good city. Hallelujah. We are in between Zimmerman and the famous Jacaranda Estate. In between, there's a city called Githurai 44. There is where we are. So welcome. If you don't have a pastor, I'm ready to pastor you. If you don't have a church, welcome, and your life shall never be the same again. 2 Kings 4:38 to 41. The Bible says, oh hallelujah. Elisha returned to Gilgal, and there was a famine in that region. While the company of the prophets was meeting with him, he said to his servant, put on the large pot and cook some stew for these prophets. One of them went out into the fields to gather herbs and found wild gourd plant and picked as many of its gourds as his garment could hold. When he returned, he cut them up into the pot of stew, though no one knew what they were. They Is the simple word. Naomba nishikiwe au ndio maana nihubiri injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello? Beware. Maandiko inaongea kuhusu mwanaume mmoja ambaye ni mtumishi wa Bwana, kama vile nimekuletea ujumbe siku ya leo. Na maandiko inamuita Elisha. Elisha ni mtumishi wa Bwana, ni nabii wa Bwana wa zile nyakati. Na maandiko inasema kwamba Gilgali kulikuwa na njaa, na wakati Elisha alipoenda kwa kambi ya wana nabii, akapata wakiwa na njaa, akasema wekeni ile chungu kubwa, wekeni, put on the large pot that we may make a stew, ili watu wakule. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema kwamba wakati aliposema hivyo, mmoja katikati yao, one among them, akatoka akakwenda msituni na akaokota what we call matango mwitu, gourds, wild gourds, na akaleta akakatakatia kwa ile chungu ambao Elisha alisema waweze kuweka. Na maandiko yanasema ikatokota na ikaiva. Mtu aseme ikaivana. Haleluya. Ikaivana. Walipokuiva wakamwagia, ama they served themselves. But immediately walianza kukula. Unajua ukiwa na njaa unakula kama una adabu. Maandiko yanasema walipoanza kukula wakaanza kuongea wakisema, oh, mtumishi wa Bwana, kuna kifo katika chungu, kuna kifo katika chungu, kuna kifo katika chungu. Maandiko yanasema Elisha akasema, leteni unga kidogo. Akaweka unga na akasema, wekeni watu wakule, na hakukuwa na kifo tena.
Amen. Hallelujah.
Nimetumwa leo kama mtumishi wa Bwana, nimetumwa leo kama nabii wa Bwana, nikuletee habari kwamba mahali ambapo kwa karibu kuisha ndio unaanzia tena. Mahali ambapo wanaona unakwenda kuisha, hapo ndio unaanzia tena. Mahali ambapo wanaona kwamba utatoboa, utatoboa wakiona. Mahali ambapo wanaona kwamba utaweza, utaweza wakiangalia. Leo nimetumwa na habari kama Elisha, nimeletea mtu habari ambaye anasema, Pastor, maisha yangu kuna vile inakaa, itabadilika, itabadilika. Mtu apigie Yesu makofi mazuri. Wale ambao wanaandika waandike. Anointing has got no respect to situations. Makatola babu. Anointing has got no respect to situations. Nimeleta upako. Nimeleta Yesu wa upako leo. Nimekuja kuongelea hiyo hali yako. Nataka niongee na mtu hapa. Nimeleta habari njema kwa mzee aliye hapa. Nimeleta habari njema kwa mama aliye mahali hapa. Nimekuja kusema namna hii. Anointing has got no respect to situations. What are you facing? Are you at the verge of death? Are you struggling with something in life? Today in the name of Jesus, nimeleta habari ya mene mene tekeli kwa kila ufalme wa kuzimu wanaopigana na wewe, kwa kila maadui wanaokupiga, nimekuja kusema mene mene tekeli. Wale wanaogao maisha yako leo wakamate moto, wakamate moto leo. Wale wakuendea kinyume wakamate moto leo. Wale wakao kwa kiti yako, wale ambao wamekalia kiti chako, ninatangaza moto kwa viuno vyao, moto kwa viuno vyao, ninatangaza moto, waungue na moto. Kama unaamini sema yes. Listen to me. You are more senior than what you are going through. Yeah. Thank you so for those good events. I said you are more senior than that situation. You are more senior than that job you are looking for. Kuna mtu ambaye anatafuta kazi. Inua mkono kama unatafuta kazi. Receive that grace right now. Kama unatafuta kazi, pokea neema. Naongea kwa mamlaka ya mtu wa Mungu. Naongea kama nabii. Ninafungua milango ya kazi. Ninafungua milango ya kazi. Pokea kazi yako kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye, you are more senior than whoever is rising.
Against you.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Now, what are we learning from this text? Tumeona vile Elisha amefika akasema chungu iwekelewe. Lakini wale ambao ni wana wa manabii, mmoja akachomoka katikati yao na akaenda kuleta kitu ambacho kinaitwa matango mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. What are we reading from here? What are we getting from the text? Number one, we are seeing the group of prophets. Tunaona kuna kikundi cha wana wa manabii, lakini mmoja katikati yao ameenda msituni, amechukua matango mwitu.
Uh-huh.
Today I come with a report to the church. Beware of the company that you are walking with. Kama unaweza kuandika, andika. You know, mnaniangalia tu. Your company will either deliver you to chaos or remove you from chaos. No. I was waiting for a good amen, but it's okay. I am a self-motivated apostle in the house of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. The company, John, you are working with will either mess you or make you.
Sure.
Naongea kuhusu ile group unatembea nayo. Wewe ndio unajua unatembeanga na kina nani. Wewe ndio unajua unaendanga na kina nani. That group, hiyo kikosi yako inaweza kukuweka kwa hatari ama ikutoe kwa hatari.
Sure.
Today, Yesu asifiwe sana. If you have a vision, walk with men and women of vision. Makola mabosa.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa maono, tembea na watu walio na maono. Wache kutembea na watu walio na maono ya kuku. Unafungulianga kuku, inatoka pu, inaanza kukula hapa. Maono ya kuku. Kuku ina maono. Maono ya kuku ni ufungulie, ianze kutonatona tu hapo. Kuna watu walio na maono kama ya kuku. Huyo mtu mkitembea na yeye anajua tu kununua nyanya, hakuna kingine anajua kununua. Leo nimekuja na habari njema. Tembea na watu walio na maono, tembea na watu walio na ndoto na utakuwa mwotaji. Tembea na watu walio na maono na utakuwa na maono. Tembea na watu walio na kitu. Don't walk with people who can challenge you. Andika hiyo. Work with people who can challenge you positively. We have four kinds of people. We have four kinds of people. Number one, we have someone who is called a depositor. Someone who deposits in your life. Number two, if you have a depositor, we have a withdrawer.
Amen.
Oh my Father, oh my King. Kama kuna mtu ambaye anaweka akiba maishani mwako, kuna yule ambaye ametumwa na ibilisi, kuna yule ametumwa na shetani kutoa kile ambacho kimewekwa ndani yako. Number three, there's someone that we call supporter. And number four, we have someone who is called what? Supporter, destroyer. Listen to me. Those two people are very important. A supporter and a depositor. They are very important. Tembea na watu ambao wanakuambia you can make it. Tembea na watu ambao wanakuambia I see you a great woman. I see you a great mother. Sio mtu anakuambia sioni ukiolewa. Huyo wachana na yeye, piga yeye buti, enda mbele. Songa na wale ambao wanasonga na wewe. Sasa these two people are so dangerous. And destroyer and a withdrawer. Because withdrawers, they withdraw you until 0 degrees Celsius.
Uh-huh. Negative.
0 point, that mpaka account nasoma red. There are people who are orchestrated by the enemy. Wanaangalia, wanaona dada fulani anaendelea kuinuka. Wanaona dada fulani anaendelea kuinuka. Wanaangalia mama fulani anaendelea kuinuka. Maana wameona vile Mungu amekubariki. Wanakuja wanaanza kutoa pumzi polepole. Hao watu wanataka mashindano ya kiroho ya shetani. Na hao watu leo nimekuja kukatakata sindano zao. Wamekuwa na kudunga ndunga. Leo nimekuja niseme namna hii, may they Sana. Listen to me, church. Listen to me, my brother. My sister, you listen to me. Daudi alifika mahali akakasirika, akasema, Jehova, hiyo ndio maombi nakuombea leo. Jehova, ninaomba maadui zangu popote walipo wayeyuke kama konokono, wayeyuke kama konokono, yaani kama ile dudu makamasi, wayeyuke vile nayeyukanga hivyo, waishe kabisa. Leo natangaza kwa jina la Yesu, let every enemy expire. Kayaka, wacha kila adui expire in the name of Jesus. Mipango yao iteketee, wayeyuke kama konokono.
Hallelujah.
Kama ndio sikia injili kali kama hiyo, sikia na mimi hapa. Akasema kama vile ndugu makamasi, unajua ndugu makamasi inatembeanga ikiyeyuka, ikitoa makamasi, ikitoa makamasi inakuanga ikiisha. Anasema hivyo inayeyukanga, maadui yayeyuka hivyo. Ninaomba siku ya leo, kila msululu, kuna msululu ama ni kila msululu wa maadui, kila msululu wa maadui ni yangai. Unasema ni yangai. Kila msululu wa maadui uyeyuke hivyo hivyo, kuanzia ule mkubwa mpaka ule mdogo, wote waishe, mpaka ukipinduka hivi taangalia uone vile wamelaliana wakiwa wameenda. Leo ninaongea kwa upako na mamlaka ya Bwana. Today I am saying shaigana ni shaigana. Mtu aseme shaigana ni shaigana. Ai, tumechoka. Mtu aseme nimechoka. Mtu aseme nimechoka. If you are not tired with that kind of life that you are living with, Mungu hatachoka. Lakini ukichoka ukisema nimetosha, naye Mungu atakuja aseme na mimi nakuinua nikupeleke kwa upeo mpya. Patia Bwana makofi mazuri mahali hapa. Woo! Hallelujah. That company you are working with may either destroy you or make you. Be careful. Beware of who you are working with.
Yeah.
Beware of your friends.
Sure.
Beware of your associates. Beware of your business partners. Kaibaduba. Nafikiri naongea mahali hapa. Beware. Beware of your friends. Marafiki wengine wametumwa. Unajua nikakwambia siku nyingine kama hii, nikakwambia lazima Abrahamu atengane na Loto. Ajajaja. Lazima Loto amuondokee Abrahamu, ndio maana Abrahamu abarikiwe. Kama kuna maloto maishani mwako, lazima waondoke, uone Mungu. Sema amen ya nguvu mahali hapa. Praise Jesus. Another one, listen to me. Kama hujawahi kuota, haujui utamu wa ndoto. And if you are a dreamer, you will continue dreaming. Endelea, ambia mwenzako endelea kuota. Mwambie na Kigiriki, endelea kuota. Mwambie endelea kuota. Hey. Hata kama atakuita muotaji, hata kama atakuita muoti, shauri yao makandara amsa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekuzoea kila saa ukisukuma ile nini inaitangwa ile kale ka trolley. Hata hiyo ndio tukufu yako. Na bado unasema uko Nairobi. Kataa hiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nyumba umekaa, choka. Choka. You can be driving all the way from Thika or from Juja or from where, coming to church here. Kwani itakuuma nini? Kwani mafuta itakosekana kwa kuweka? Mungu akupatani ngari kama una pesa ya mafuta.
Kweli.
Kwani wakati ulikuwa unanunua simu ulikuwa unajua kwamba utakuwa credit? Ni shida yako ya kutuma please call me. Bwana Yesu, unajua watu wengine, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu akituma please. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo watu wainuke above level. Mungu anasema kwamba na wale wanaoniabudu nitaamurisha roho yangu, my spirit will lift up a standard. I pray today, may the Spirit of the Lord lift up a standard for your sake. May the Spirit of the Lord lift up a standard for your sake. Whatever.
Listen to me. Wale warogao na uchawi mwekundu, uchawi mweusi, wabomoke kwa jina la Yesu Kristo. Wale warogao kwa maneno walisema hautaendelea. Leo nimekuja kama nabii, ninatoa maneno yao. Walisema hutafanikiwa, ninatoa maneno yao. Walisema hutainuka, ninatoa maneno yao. Walikuchimbia shimo, ninaziba hiyo shimo. Walikuchimbia kaburi, watazikwa wenyewe, watazikwa wenyewe. Today kuna mtu ambaye alisema, unajua ukiangalia kwa maisha yenu na katika familia kuna watu ambao wanasema kwamba lazima hii mpaka kukufe mtu kwetu. Whatever premature death will not happen into your life. Today I cancel every premature death. I cancel poverty. Kuna mtu ambaye anaongea naye mahali hapa, umasikini umekuwa sana maishani mwako. Oh, leo nimekuja mbele za Bwana. Leo nimekuja kulilia Mungu wa mbinguni. Kila umasikini maishani mwako, ninabomoa kila umasikini, ninabomoa kila umasikini. Kama umasikini umekuwa maishani mwako, today I speak the Lord of abundance. Pokea utele in the name of Jesus. Nataka makofi mazuri mahali hapa. Hata mimi nasikia najiongelelea. Hoi, hai. Nasikia najiongelelea hata mimi. Hata mimi nasikia ninajiongelelea hapa kwamba umasikini sio fungu letu. Ulizaliwa kwa nyumba ya umasikini. Listen to me. That was not your mistake. That was not your mistake. Walikuzaa katika umasikini. That is not your mistake. Ya, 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 ya. Leo nimekuja kusema hivi, it is a mistake for you to die poor. Ni laana kukufa ukiwa masikini. Unaweza kuwa ulizaliwa ukiwa masikini, lakini ni mbaya kufa ukiwa masikini. It will be your mistake to die when you are poor. Receive that grace. Rakashakola. In the name of Jesus. Nani nasikia hapa? Najua naona mmekaa tu hivi nde, nani mmekaa hivi tu ni kwa amani nde. Mmekaa tu hamuelewi kitu. Pokeeni neema. Receive this power. Receive this grace. In the name of Jesus. Ninakutoa kwa hali ya umaskini. Ninakutoa kwa hiyo kanyago ya umaskini. Walisema kwenu hakuwezi fanikiwa mtu. You are the star the family is looking for. You are that great man. You are that great lady your village is looking for. Wewe ndiye ule msichana wamekuwa wanangojea kwao apeleke, apeleke mali huko. You are that lady. You are that man. You are that miracle ambao watu wenu wamekuwa wakingoja. Receive that grace now. Receive that power. Receive that anointing. Receive that grace now. In the name of Jesus. Somebody shout. You are that miracle. You are that miracle. You are that pillar your family has been looking for. You are that game changer. You will change games in your family. Watu wamekujua kama mtu ambaye hajulikani. Natangaza before December. Listen to me. By December utaenda nyumbani ukiwa utaenda nyumbani ukiwa a different person altogether. Receive that right now. Utaenda nyumbani ukiwa tofauti. Nimeongea hivyo, nimesema hivyo. Shaitani shaitana, it shall be so and not otherwise. December utakuwa vizuri. I don't care who is corona. I don't care what is corona. I care what the Lord says. I speak in the name of Jesus. This ember season, this ember season, September, October, November, December. Oh, oh. Sijui kama kuna mtu anasikia kitu mahali hapa. Oh, I wish I were you. I speak in the name of Jesus. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Oh, hiyo miezi 4, hiyo miezi 3, pokea neema, pokea nguvu mpya, pokea kibali cha Bwana, pokea utukufu wa Bwana. Receive that grace. Piga makofi mazuri mahali hapa. I don't care ulikula sikukuu aje last year. What I care about is this year. As I prophesied when it began the year of 2020, it shall be well with you. It shall be a year that you are going to receive your miracle. Oh, Tena maji yake. Roko shakata. Rakakakakaka. Rapapapapapa. Sapapapapapa. Yes my father. Yes my king. Kamakonda. Hapa kuna neema watu wa Mungu. Hapa kuna kibali watu. Mimi naongea na watu. Naongea na watu ambao tayari kupokea. Are you ready to receive? Are you ready? The beauty of dreaming big is that the small will bow. The small must bow. Nasema uzuri wa kuota mambo makubwa, ile mandogo mandogo inaanguka, ile mandogo mandogo inainama, inasema igwe to the big ones. Today I speak the grace. I speak the grace. I say I speak the grace to dream big. Receive that grace right now. Let whatever dreaming small be defeated. Receive the power to dream big. In the name of Jesus Christ. Natangaza siku ya leo, kama kuna mahali ambao walikufungia, leo unatoka. Kama kuna mahali walikufungia, leo unatoka. Kama walikuweka kwa chupa mahali, leo unatoka. Na kama vile namwaga hii maji hapa, ninamwaga hii maji kiishara kwa jina la Yesu Kristo. Namwaga hii maji kiishara, waliokuweka ndani ya chupa zao, waliokuroga na chupa, waliokufunikia kwa chupa, leo ninawamwaga, leo nawamwaga, leo nawamwaga, leo nawamwaga. Nikiwa kwa madhabahu ya Bwana, nikiwa juu ya madhabahu, leo nawamwaga, leo nawamwaga, leo nawamwaga, leo nawamwaga, leo nawamwaga, leo nawamwaga, leo nawamwaga. Wamwagike, wakuachilie, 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 wakuachilie. Inua mikono, piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Waliokuroga wakakufungia kwa chupa, leo ninawamwaga milele. Hii chupa ikienda kuisha, kuna mchawi ataanguka. Hey, mali yako wale waroga, kuna mchawi ataanguka, kuna mchawi ataanguka popote walipo, kuna mchawi ataanguka. Nimesimama kwa madhabahu ya Bwana. Wanaoroga ndoa yako, huyo mchawi leo anabomoka. Wanaoroga maisha yako, wanaoroga biashara, wanaoroga maisha yako, wanaoroga pesa yako, leo ninawamwaga, leo ninawamwaga wote. Kuna mchawi ataanguka mahali, kuna mganga ataenda mahali, na wanaenda saa hii. Saa hii utasikia ripoti, utasikia ripoti, wewe ripoti yasete, utasikia ripoti, utasikia ripoti. I'm halfway. I'm halfway. Waliungana mahali wakasema hautafanikiwa. Hiyo komiti inatawanyika kwa njia saba. Walikutana kwa njia moja, walipatana kwa njia moja, wanatetemeka, wanaenda kwa njia saba. Leo ni leo, nimesimama kwa madhabahu ya Jesus, niungamike kidemoni cha Ngai, ninanena kwa uwezo wa Bwana, kila adui ambaye alikufunikia leo namwaga. Wachawi wakufe sasa, wachawi wakufe sasa, wachawi wakufe.
Serve a God of abundance. We serve a God of abundance. Wherever there have been scarcity in your life, today I open up doors of prosperity. I open up doors of blessings. Receive abundance right now. Releasing the anointing of the Holy Spirit. Inatembelea mtu kwa moyo sasa. Inaponya maisha ya mtu. Inaondoa kisirani kwa maisha. In the name of Jesus. Semana, semana moyo wangu. Semana, semana, semana moyo wangu. Niguse, niguse, niguse tena Bwana. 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 Inua mikono yako juu kabisa sasa. Utabarikiwa ukitoka, utabarikiwa ukirudi. Kubarikiwa ni mifuko yako, kubarikiwa ni shamba lako, kubarikiwa ni biashara yako. Utabarikiwa ukilala na utabarikiwa ukiamka. Ninatangaza wiki ambayo inaanzia kesho. Kesho utamuona Mungu. Tuesday utaona muujiza wa Bwana. Wednesday milango itafunguka. Nasema Wednesday milango itafunguka. Thursday baraka mpya. Friday kibali cha Bwana. Saturday natangaza wingu mpya juu ya maisha yako. Siku ya Jumapili ni maushuhuda mahali hapa, maushuhuda. Utaona makofi mazuri. Nimekutenganisha na kisirani yote ya maisha, nimekutenga na maajali ya barabarani. Na Baba, ninaomba wiki hii fanikisha watu wako, wale ambao tunapokeanga mshahara inaingia kwa madeni na kwa magonjwa, haitaingia kwa madeni na magonjwa, itafanya kazi iliyo njema. Utaona makofi mazuri Bwana. In the name of the Father, of the Son, I pray, trust and believe. Mtu aseme amen ya nguvu. Patia Yesu makofi mazuri, shangwe